Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ilahi innal hamama yanuhu min alamin nawa wa ana anuhu makhafata ad-dayani. Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ya man idha qultu maulaya labbani. Ansaka ya Rabb fatadhkuruni fi kulli naibatin, fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Ilahi ana fi dunya wadi'atun wa ghadan sa'amdi 'abiran fi rihlatik. In lam akun akhlastu fi ta'atika fa innani ya rabbi atma'u fi rahmatik. Ya man yaharu al-fahma fi qudratik wa tatlubu an-nafsu hima ta'atik, tukhfi 'ani an-nasi sana tal'atik wa kulla ma fil kawni min sana'atik. Ya Rabb, kullu dhi ghaibatin yaubu wa ghaibul mauti la yaubu. Ya Rabb, qatratun min faidi judika tamla'u al-ardu riya, wa nadratun bi'ayni ridaka taj'alu al-kafira waliya. Ya Rabb, ana waqifun bibabika lialudha bijanabik, fala tatrudni min rihabik. Aqabilta tawbati fa uhanni'a nafsi, am radadtaha alayya fa u'azziya nafsi. Ya Rabb, ilayka ashku dhu'fa quwwati wa qillata hillati wa hawani ala an-nas. Ila man takiluni, ila ba'idin yatajahhamuni, am ila aduwwin mallakathu amri. In lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali, walakinna afiyataka hiya awsa'u li, wa a'udhu binuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi al-amru ad-dunya wal-akhirah, min an tunzila alayya sakhatik aw tuhilla alayya ghadabik. Laka alhamdu hatta tarda, la hawla wala quwwata illa bik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu bi annahu la ilaha illa hu, la sharika lahu, la wazira lahu, la mathila lahu, la shabiha lahu, la mu'ina lahu, la nidda lahu, huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu, narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak, inna 'adhabaka al-jidda bil kuffari mulhiq. Anta alladhi wasafta Nuhan biannahu kana 'abdan shakura, wa wasafta Ayyuba biannahu kana awwaban sabura, وجعلت النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسلت رسولك شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. وبعد، أيها السادة المستمعون الأكارم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب، إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي الكريم، ونحن على ما قال ربنا ورازقنا من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Mtaniwie radhi watukufu wazee wangu pamoja na vijana wenzangu kwamba leo sauti yangu kidogo imeambatana na baridi, hivyo haiko sawa sawa, lakini biidhnillahi taala tutaendelea kwa kadri ya Mwenyezi Mungu atakapotuwezesha katika hali, na tutamaliza halaka yetu hii biidhnillah. Nataka nikupeni bishara kabla ya kuingia katika mada ya leo mubasharatan, bishara ambayo ameitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa masahaba wake. Mtume aliwaambia masahaba, ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allahi, wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu, na wanafunzana yaliyomo ndani ya kitabu kile cha Allah, illa, isipokuwa watu hawa, nazalat alaihim sakina, kwanza watateremkiwa na utulivu, wa ghashiyatuhum rahma, na watamiminikiwa na rahma, wa hafathum almalaika, na malaika wema wenye kuomba dua watakuwa wenye kuwazunguka, wa dhakarahum Allahu fi man indahu, na Mwenyezi Mungu atamtaja kila ambaye alihudhuria katika jalsa ile ya kheri. Basi nakwambieni kama alivyotuambia Mtume, idha marartum biriyadhil jannata farta'u, mutakapopita katika viwanja vya peponi chumeni matunda ya viwanja hivyo. Masahaba wakauliza, wama riyadhul janna, hal wujidat aljanna fi dunya, duniani kumepatikanwa pepo? Na hivyo viwanja vya peponi ni vipi? Mtume akawaambia, hilaku dhikr, hilaku dhikr, zile sehemu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatajwa ndiyo pale mahala penye viwanja vya peponi, chumeni yaliyo katika viwanja hivyo.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie katika ya kheri tunayoyatafuta kwa ajili yake, asipunguze kitu katika mema na katika mizani zetu za kheri siku ya Kiyama. Amin, amin, amin. Hii ndio bishara niliyokuwa nataka nikupeni. Waislamu, zimemaliza siku za Eid al-Adha na imemaliza nguzo tukufu ya Uislamu, nguzo ya tano ambayo ndio hija. Wa kullu man istataa faqad hajja, na kila aliyeweza alihiji. Kullu man istataa, kila ambaye alipatwa na uwezo alifanya ibada ile ya hija. Na waliokuwa hawakuhiji walikuwa na nia. Na Mwenyezi Mungu anasema katika waumini kuna watu ni wanaume, katika wanaume kuna watu waumini wa kweli, na katika waumini kuna watu ni wanaume wa kweli. Msikilize Mungu aliposema katika Suratul Ahzab, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika waumini kuna wanaume wa kweli, sadaqu ma ahadu Allah alayhi, walisadikisha kwa kile walimwahidi Mungu. Mimi ukifika mwaka 2023 basi nitafanya hija, au nikifikiwa na mwaka wa Kiislamu 1444 na Allah kaiacha roho yangu mpaka kipindi hicho na uwezo wangu ukaruhusu, nitafanya ibada ya hija. Faatahu Allahu was'atan, Mungu akampa muda, akampa uwezo, fahajja, akafanya ibada ya hija. Leo tunaishi naye katika jamii zetu baada ya kurudi kutoka katika ibada hii tukufu, laisa lahu min dhambi shay walau nubdhan yasira, hana katika dhambi chochote, hata kama ni ndogo, hana katika dhambi, kwa sababu alhajju mabrur, hija iliyokuwa imekamilika, mtu hurudi kaanna waladathu ummu, kama vile kazaliwa na mamake leo, ana dhambi, husamehewa kila kitu, ma taqaddama min dhambihi wa ma taakhara. Hawa wamekwenda, lakini faminhum man qadha nahba wa minhum man yantadhir, wengine wanasubiri bado uwezo haujafika, hivyo wanausubiria muda wapate kutimiza yale ambayo wamemwahidi Mungu. Wengine wamekufa njiani, nia zao ni kufanya ibada ya hija, lakini hawakuweza kufikia. Wakifufuliwa kesho kiyama, watapewa vitabu vyao na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu atitizama atajikuta katika mema, yupo katika hija, katika thawabu za hija amepewa kamili. Anamwambia, ya Rab, ahsaita liajli, umehifadhi kwa ajili yangu, wakatabta hasanati, na umeandika mema yangu, anni ahuj, anni qad hajjajtu, kwamba mimi nimefanya ibada ya hija. Allah anamwambia bal nawa, hujahiji kweli, lakini ulitia nia utafanya kitendo hicho. Thumma tubathuna ala niyatihim, Mtume anasema watu watafufuliwa na nia zao. Na hii alisema Mtume alipozungumza hadithi inatisha, hadithi inayokuja kuzungumza, inayozungumzia akhiru saa wa ma waqa'at, inazungumzia saa ya mwisho za kiyama na bado hazijafika. Hadithi hii ni nzito sana, Mtume anaisema. Ukisoma kitabu cha Riyadhus Salihin utaikuta mwanzo mwanzo hadithi hii katika babu al-ikhlas wan niyya, utaikuta hii hadithi. Mtume anasema yaghuzzu al-jayshu al-ka'ba fa idha kanu bibaydai min al-ardi, litakuja kutoka jeshi kubwa lenye kuikusudia Kaaba kulivunja, na jeshi hili litatokea katika ardhi inaitwa Baida. Hii ardhi sijapata kuisikia bado katika ulimwengu wetu wa leo, lakini itakuwepo ardhi hii siku hizo, na utakuwa mji maarufu. Watakapotokea hawa watu, nia yao kulivunja lile Kaaba lote. Mtume anasema Watalikusudia Alkaaba na waliende kundi la watu wengi. Bibi Aisha akasema, Mtume akaendelea na maneno akasema, thumma yukhsafu Allah, thumma kisha yukhsafuhum, Allah atawaangamiza, atawadidimiza awwaluhum wa akhiruhum, wa mwanzo katika msafara ule na wa mwisho katika msafara ule, watadidimizwa chini ya ardhi kama Karun alivyodidimizwa na jumba lake na jengo lake. Hawa watu hawajatokea, lakini watakuja kuwepo. Bibi Aisha akasema, ya Rasulullah, fakaifa yukhsafu biawalihim wa akhirihim wa fihim man laysa fihim, ewe Mtume wa Allah, wataangamizwaje wa mwanzo mpaka wa mwisho katika msafara huu kwa kudidimizwa, ilhali kuna watu wameona tu msafara unapita wakaamua na wao wajichomeke, hawana nia kwenda kuvunja Kaaba, lakini wameamua tu kufuata ule msafara. Mtume anasema yukhsafu biawalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyatihim, watadidimizwa wa mwanzo na wa mwisho, kisha watafufuliwa kwa nia zao. Watafufuliwa kwa nia zao. Kwa nia inaenda kutizamwa. Ndio maana limesema hadithi Mtume, innamal a'malu binniya, fi riwaya innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kila jambo limeandikiwa nia. Katika msafara wa Tabuk, Mtume alipokuwa njiani alisema, inna bil madina la rijal masirtum masiran wala qata'tum wadiya illa wahum ma'akum sharakukum bil ajr. Mtume anawaambia huko tunapotokea tumewaacha watu, hatupiti tunapopita, hatukatizi tunapokatiza, isipokuwa wapo pamoja na sisi, watashirikiana na nyinyi katika ujra. Ni mithili ya waliopata ibada ya hija. Na kuna baadhi ya watu hawakwenda, wako huku, lakini nia zao zipo kule. Sasa na wao wana uwezo wa kurejesha maneno kama alivyosema Mtume, inna bil madina, katika miji yetu huko la rijal, kuna watu masirtum masira, hamfanyi tawafu, hamsai, hamwendi jamarat, hamwendi Arafa, Mina, Muzdalifa na sehemu zote zile zinazofanywa ibada zile za hija, isipokuwa na waliokuwa hawapo wako pamoja nao, lakini hawakuwa mahdhurin, zimehudhurishwa zile nia zao. Sasa sharakukum bil ajr, watashirikiana na nyinyi katika ujra. Ndio wakifufuliwa watakuja kukutana na thawabu zao kwamba wamefanya ibada ya hija. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Zile dhamira hawakuzibadilisha, zipo katika nafsi zao. Wamekufa wengine wana miaka 80, 70, walikuwa wana nia miaka mingi sana ya kufanya ibada ya hija, lakini hawakudiriki. Yubathuna ala niyatihim, watafufuliwa kwa nia zao. Wengine wamekufa wana umri wa miaka 20, walikuwa wana nia kwamba mimi nikipindukia umri fulani na kwenda kufanya ibada ya hija, lakini amekufa hakudiriki. Thumma yubathuna ala niyatihim, watafufuliwa kesho kiyama kwa nia zao, kama wale waliokosa ibada ya kuchinja katika yaumul Eidul Adha. Mtume alisemaje? Anasema Jabirul Ansari, kuntu ana wa Rasulullah, nilikuwa niko mimi na mtume wa Allah. Sallaina, asema sallaitu ma'ahu Eidul Adha, nimesali pamoja naye Eidul Adha. Thumma rakiba ala almanbar, kisha mtume kapanda kwenye mimbar. Wa khataba khutbati, akatoa khutba yake refu. Thumma tanazal, kisha mtume akateremka katika mimbar. Fa akhadha kabshun, akamchukua kondoo. Fadhabahahu, akamchinja. Alipomchinja mtume kamgawa sehemu mbili, akasema hadha anni, huyu au sehemu hii moja ni kwa ajili yangu mimi, wa hadha amman lam yadah min ummati, Kwa wote wale ambao hawana uwezo wa kuchinja katika ummati wangu, nimeshawatengea. Kuna baadhi ya watu wana nia za kuchinja, lakini hawakudiriki kufanya tendo la udhiya katika mwezi mtukufu kama huu na masiku matukufu kama yale, hawakudiriki. Sasa tunawaambia la tahzan lianna rasulallah qad dhaha liajlik, usihuzunike, Mtume tayari alishachinja kwa ajili yako. Na akawaelekea wote wenye uwezo wa kuchinja na hawakuchinja. Man wajada sa'atan falam yudahi fala yuqarribanna musallana, anayeweza uwezo wa kuchinja alafu asichinje, asisali na sisi, asisali na sisi. Mtume amemwambia huyo laisa minna, si katika sisi. Kwa nini ana uwezo alafu asifanye? La yanalu Allah luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Iyo kuchinja hataki Mungu kwamba damu zake mnyama yule au nyama zake mnyama, la, anataka ucha Mungu kutoka kwenu. Hichi ndicho anachokitafuta. Na Mtume anasema maamila adamiyu min amalin ahabba ila Allahi min ihraqi dam, hakutenda mwanadamu tendo lolote linapendeza kwa Allah zaidi kama kumwaga damu, ihraqi dam. Wa innaha, na huyu mnyama mnayemchinja, latati yauma alqiyamata, atakuja siku ya Kiyama, biquruniha, na zile pembe zake, wa adlafiha, na zile kwato zake, wa ash'ariha, na yale manyoya yake. Wa inna dama, na ile damu mmeimwaga, la yaqa'u min Allahi bimakanin qabla an yaqa'a ala al-ardi, damu ile inafika kwa Allah kabla ya damu kufika katika mgongo wa ardhi. Fataibu biha nafsan, Mtume anasema basi chinjeni vizuri sana katika vichinjwa vyenu, kwa wale wenye uwezo wa kuchinja, walafu wasipate lile tendo, basi walikuwa hawana haja kufanya ibada na sisi, kama Mtume alivyosema. Yote haya ni kheri. Tumejifunza mambo mengi sana. Tumejifunza kujitolea muhanga, tumejifunza imani, tumejifunza kuwa werevu, tumejifunza alama za siku ya Kiyama. Alama za siku ya Kiyama ni watu kusimama katika uwanja wa Arafa, na sisi tuliokuwa hatukuwapo katika viwanja vya Arafa, tuko huku tunafanya ibada ya saumu, tunashirikiana na wale waliosimama Arafa. Na ndio maana Mtume akasema sharakukum bil ajr, watashirikiana na nyinyi katika ujra, watashirikiana na nyinyi. Kuna utofauti tu baina ya aliyokwenda na alikuwa hawakwenda, lakini sharakukum bil ajr. Kwa hizi ndio fadhila. Sasa katika yote hayo Waislamu, nikafanya bahthi kubwa sana, nikaangalia vizuri sana katika mitandao kutizama yale matendo ya ibada ya hija katika jamii zetu tunazofanya, tunazoishi, walioshereheka katika masiku ya Idi, waliochinja katika masiku yale. Kuna kitu nikaja nikagundua hakipo katika nafsi za Waislamu, sio baadhi ya mahujaji wala sio baadhi ya wale wanaoishi katika jamii. Subhanallah. Na utashangaa Muislamu, huenda ukaipata nafsi yako kitu hicho na wewe huna, umekosa. Na hii ndio hatari kabisa, ni akhtarul umur ala bani albashar, jambo au mambo ya hatari sana haya. Endapo tutayakosa, basi sisi ibada zetu tunazozifanya itakuwa ndio kama wale waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, wanakuja wamejaza maibada lakini hayana thawabu. Ibada wamejaza lakini hayana thawabu, kwa sababu zile ibada zimekuwa mashubatu binaqis, hazifanywi vile itakiwavyo. Na Allah aliwaambia Waarabu, msikilize Mwenyezi Mungu anasemaje katika sura Anawaambiaje Waarabu walipokuja kwa Mtume? Ya Rasulullah, amanna bik wa amanna bima unzila ilayk, tumeamini kwako na tumeamini ulichoteremshiwa Muhammad. Allah akawaambia qalatil a'rabu amanna, wakaja tumeamini. Akaambiwa Mtume waambie, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, msiseme mna imani, semeni mumesilimu. Walamma yadkhuli limanu fi qulubikum, imani bado kabisa haijakita mizizi katika nyoyo zenu. Wa in tutiu llaha wa rasulahu, pigia mstari hichi kilima ninachokisoma sasa hivi, la yalitkum min a'malikum shay'a, mkimtii Mwenyezi Mungu vizuri na mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, hapunguzi kitu katika matendo yenu, hapunguzi. Wako mahujaji ibada zao mashubatun binnaqis, wamefanya lakini zina mapungufu, na wamefanya ibada zote complete lakini zina mapungufu. Tupo tunaosali lakini sala zetu zinakuwa mashubatun binnaqis, zimechanganywa na mapungufu, hazilipwi complete. Wako watu waliofanya matendo mazuri lakini mashubatun binnaqis, yamechanganywa na mapungufu, wamekosa kitu kimoja tu katika zile ibada zao, na kitu hichi lazima kitadhihirisha imani ya mtu. Al-khashya, nacho si chengine kufanya ibada kwa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya ibada kwa hofu unapata khushu'i, na ikija khushu'i imani yako inazidi. Ikija khushu'i katika ibada imani inazidi. Kwa hiyo hofu inaleta khushu', khushu' inaizidisha imani. Sasa tumekosa kuanza hapa katika hofu, hivyo hatuna khushu'i katika ibada, hivyo imani hatuna. Tutakuwa kama Waarabu waliokuja kusema tumeamini, kumbe hamkuamini, mmesilimu tu. Na Uislamu alqaulu walamalu dhahir, kauli, amali, matendo ni dhahir. Sisi tunakuona unasali masha Allah, tunakuona una haji masha Allah, ni Uislamu unadhihirisha. Walakin al-imanu alqawlu walamalu ghairu dhahir, imani, kauli, matendo hayaonekani. Wala ya'lamu thawabaha illa Allah, na hakuna mtu anajua analipwa kiasi gani anapofanya matendo yake isipokuwa Allah ndo anajua. Kuna watu wanasali wanatoka bure, kuna watu wameenda haji wamerudi kama walivyokwenda na dhambi zao. Kuna watu wamefanya ibada ya udhuhia kana kwamba hawakufanya, wamechinja tu vichinjwa vya kawaida, kwa sababu wamefanya yale, hawakuwa na imani ya kutosha katika lile. Na Allah akasema, wa in tutiu Allah wa rasulahu, mkifanya taa vyema katika kwa Allah na kwa mtume wake, la yalitkum min a'malikum shay'a, hapunguzi kitu katika matendo yenu chochote. Leo Waislamu, nataka nikuchukueni nikupelekeni katika khashya, al-khawf, hofu, kumwogopa Allah, alafu baadaye ufanye ibada kwa khushu'i, na baada ya kufanya ibada kwa khushu'i izidi imani, kwa sababu imani ikizidi baraka tutakuja kuziona mtaani mwetu nyingi sana. Jamii zetu zitaelemewa na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samaa wal ardh. Watu wa miji wangelikuwa na imani ya kutosha na ucha Mungu vizuri, basi sisi tungeliwafunulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Na uchamungu wa Islamu, uchamungu, khaufu ya kumwogopa Allah, basi lazima iwemo ndani yake. Wachamungu wengi walipoulizwa masala wameupata vipi uchamungu, wamemtaja Allah. Sikiliza anasemaje Hasan al-Basri, mchamungu wa kwanza katika niliowachagua. Anasema Hasan al-Basri alipoulizwa, kaifa wajadta zuhdak, umeupataje uchamungu wako? Akasema Alimtu anna Allaha muttali'un alayya fakhashitu an yarani fil ma'siyah. Nimetambua Allah muweza juu yangu wa kila kitu, nimeogopa asinikute katika maasi. Sikiliza kauli aliyosema, uchamungu wangu nimeupata kwa sababu ya kumhofia Allah. Akaulizwa Ibrahimu ibnu Adham, Abul Hasan, Abu Ishaq, anaulizwaje naye, kaifa wajadta zuhdak, uchamungu wako umeupata vipi? Anasema alimtu anna alqabra manazili fakhashitu an adkhulahu bighairi zadin. Sikiliza, mmejua kwamba kaburi ndiyo mashukio yangu, nimeogopa kuliingia kaburi lile bila ya zawadi. Alkhashya. Kwa hiyo bila shaka nyuma anafanya mambo yanayompeleka katika uchamungu sasa, ili akusanye zawadi zitakazokuja kumuingiza katika kaburi lake. Zawadi zile ni nyingi zaidi kushinda chochote. Na ndiyo maana zawadi kubwa wanayotakiwa mahujaji kurudi nayo katika jamii zao, uchamungu. Sikiliza Allah anasemaje, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Watazawwadu, chukueni zawadi, rudini na maji ya Zamzam, rudini na tende nzuri, rudini, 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 sawa, tazawwadu. Na kama mnakwenda chukueni marupurupu. Watu wa Iraq walikuwa wanatoka kwenda katika ibada ya hija, hawabebi chochote, wanakwenda wao kama wao. Tunakwenda kwa Allah, zawadi za nini? Mwenyezi Mungu akasema watazawadu, waambieni wachukue zawadi waende nazo, watahitaji tu mambo huko kutumia, waambie waende nazo. Lakini fa inna khaira zadi taqwa, zawadi bora mtakayokwenda kuichukua huko ni zawadi ya uchamungu. Wattaquni ya ulil albab, basi endeleeni kunifanyia ibada, endeleeni kunicha mimi, endeleeni kunihofia mimi, enyi watu wenye mazingatio na akili ya hili ninalowaambia. Huyu ni Allah anawaambia watu wa ibada za hija. Sasa sisi matendo yamekuwa mashubatun binnaqis. Na Muislamu lazima anapaswa aishi na hofu ya ibada zake, asiishi na hofu ya ulimwengu wake. Sijui umepata concept hii? Ishi na hofu ya ibada zako. Unafanya, je, nakubaliwa mimi? Nafanya hivi vyote hivi, Allah ananipokea? Wa inna Allaha yuhibbu almar'u idha amila amala an yutqina. Mungu anampenda mtu anapotenda matendo ayafanye kwa ubora wa kiwango. Kwa kama ubora wa kiwango ibada zako umezifanyia kwa hofu, kwa khushui na imani, bila shaka itapokewa na Allah. Sababu Allah anampenda mtu wa namna kama hii na hampunguzii tendo lolote. Sasa Muislamu lazima aishi na hofu, na kwa sababu Mungu anamwambia ishi na hofu hapa duniani katika ibada zangu na sio katika dunia yako, kwa sababu kuna maisha hayana hofu kabisa kwako wewe, na yatakuwa ni maisha ya hofu kwa wale ambao wanaipenda dunia. Kuna watu wa aina mbili. Kuna watu wa kwanza wanaishi na hofu ya ibada za Mwenyezi Mungu katika dunia zao, wakizifanya kwa ubora wa kiwango na kwa uzuri, lakini hawaiogopi dunia. Watakwenda hawa kuishi katika maisha hayana hofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huko akirudi. Na kuna watu wanaishi kwa kuihofia dunia, hawana hofu na ibada zao, hawana hofu. Kama kasali ahda tu, kwani siku sali na sali sawa, kwani siku hiji na hiji sawa, kwani siku kufunga na funga sawa. Hawana hofu na zile ibada zao, wana hofu na dunia yao. Je, nitakula nini mimi leo? Hofu. Je, nitakuwa vipi mimi kesho? Hofu. Je, nitakuwaje mimi kadha wa kadha. Allah anasema kitu kimoja, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa.
Wewe unajiuliza utakula nini, utavaa nini, wakati Allah ndio mwenye kutoa hizo riziki. Nahnu narzukuka wal aqibatu littaqwa, mwisho mwema uko kwa wenye hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wapaswa wewe kudumu katika hofu ya Allah. Sasa hawa ni watu aina ya pili, kwamba wanaishi bila ya hofu katika dunia, yani wanaishi bila hofu katika ibada zao, lakini wana hofu na maisha yao. Hawa sasa watakwenda kuishi maisha ya hofu huko tukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nikupeleke kwa huyu mtu wa mwanzo ambaye anaishi na hofu katika ibada zake, atakwenda kuishi maisha hayana hofu, kwa sababu Allah kamwambiaje katika Qur'ani? Msikilize Mungu anaposema, Suratul Baqara, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun. Sikiliza aya mbele, falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Bala man aslama wajhahu lillah, hakika amefaulu. Bala, naam, man aslama wajhahu lillahi, atakayeusalimisha uso wake kwa Allah. Kuusalimisha uso wake kwa Allah maana yake akajisalimisha kuwa ni Muislamu. Alafu Allah akasema wa huwa muhsinun, amefika daraja ya ihsan. Anasema ad-dinu lahu thalathatu maratib, dini ina nguzo tatu. Dini ina nguzo tatu: alislamu walimanu walihsan. Dini nguzo zake ni Uislamu, imani na ihsani. Uislamu tunafahamu nguzo zake, imani tunafahamu nguzo zake, lakini ihsan nguzo yake an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ni kule kumwabudu Mungu kana kwamba unamuona. Kama humuoni basi yeye anakuona. Unaonaje kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona na unaelewa Allah yeye ndo huwa alladhi yudabbiru ma fil ardi wa ma fi samawati wa ma fihima, yeye ndo mwenye kuendesha yaliyo mbinguni, ardhini na yale yaliyo baina ya viwili. Unaona kwamba yote haya anayafanya Allah, halafu unamuona unayemfanyia ibada. Unaonaje utakavyokuwa unafanya kwa khushu'i? Unaonaje utakavyokuwa unafanya kwa hofu, ikiwa haya yote anaendesha yeye, mimi pia ananiendesha huyu ninayemuona. Na kama humuoni basi yeye anakuona. Sasa ihsani manake ni ile daraja unamwabudu Mungu kama unamuona. Nani kafikia daraja hii? Nani kafikia hii daraja hii? Ni sehemu ya tatu. Watu wanaanza kuwa ni wenye Uislamu. Uislamu sawa, tunasali tunafanya sawa, lakini yale matendo yetu tunayoyafanya, ibada zetu, funga, saumu, haji, sala, zaka, haya yote ndani yake yameungamanishwa na imani. Sasa imani ni baina yako wewe na Allah. Wewe ukifanya, sisi tunakuona, tunadhihirisha kwamba hilo tendo ni la Uislamu, lakini yaliyofungamana ndani ya hizo ibada ni mambo ya kiimani yanakuhitaji wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni daraja la pili. Daraja la tatu, unafanya kitu kile kana kwamba Allah unamuona kabisa. Yani mtu anatoa kama ni mali, anaitoa kana kwamba anaipeleka katika yadullah, mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yani hii inatoa kana kwamba mwenye kupokea ni Allah Subhanahu. Na hakika la yadau ahadukum maluhu ala yadi sa'il illa yasila ila yadi llah, hatoi mtu mwenye kutoa kwa yule mwenye kuomba au mwenye haki au mwenye haja maalumu, isipokuwa kile unachokitoa kinapokewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kimoja Allah anakifanya kinakuwa mara 10, na kama ni 10 Allah anakipeleka kinakuwa mara 100, na kama ni 100 kinapelekwa mpaka mara kadhaa wa kadhaa, ila 700 dhif. Hii ndio ihsani. Kama unafanya ibada zako, unafanya kana kwamba unamuona yule ambaye unamfanyia ile ibada. Unaifanya sasa ibada, kwa sababu ukifanya kitu huku unaonekana, unafanya kwa uzuri. Kitu kikifanya huku unaonekanwa, utakifanya kwa uzuri, na unamuona yule unayemfanyia, bila shaka utafanya vizuri. Unaonaje anakusimamia bosi wako, kakupa files hizi hapa jibu, au yule aliyekukabidhi tengeneza nyumba hii yote, alafu mwenye nyumba yuko pale ndo anakutizama hivi, basi bila shaka utaifanya kwa ubora kiwango, kwa sababu unajua mwenye nyumba yuko na anataka.
Iende vizuri. Akiona mara pameharibika, basi atakwambia hapa kadha kadha. Basi wewe hutaki akwambie hapa kadha wa kadha, unataka kusifu wewe ni fundi hodari sana, kwa sababu unajua kwamba ameniona na mimi ninamuona. Na ikiwa hayupo, fundi anafanya anavyojisikia mwenyewe. Kwani hamshuhudii haya mambo? Hamshuhudii kwamba si hayuko mwenye nyumba au mwenye chake? Unafanya unavyojisikia, unavyojisikia, kwa sababu unajua hayupo. Akiwepo unatii. Tumeshuhudia. Sasa unaonaje Allah subhanahu wa ta'ala ndio unamfanyia? Je, ushai kuingia katika ibada ukawa unafanya kana kwamba Allah yuko mbele yako anakutizama? Maanake na kweli, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, Allah anasema hamidani abdi, anakutizama. Wa idha aradta an yukallimaka Allah fadkhul fi sala, ukitaka Mungu akusemeshe wewe, ingia kwenye sala. Wa idha aradta an tukallima maa Allah faqra'u alquran, na ukitaka kuzungumza na Mungu soma Qur'ani. Ukitaka kuzungumza na Mungu soma Qur'ani. Ukitaka Mungu akusemeshe wewe, basi ingia kwenye sala. Allah anasema hamidani abdi arrahmani rrahim rahimani abdi. Kila unaposoma Allah anakuitika. Na kama utasoma aya za kuwa unahitaji msaada, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio ninayekuabudu, wewe ndio ninataka msaada. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia nimepokea na nimekusaidia katika mambo yako. Anasema na wewe Mungu pale wakati ule, lakini hatuoni kwa sababu daraja ya ihsani hatujafika. Sasa tutakuwa tunaishi hatuna hofu na ibada zetu, kwa sababu Allah anasema bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun, halafu jaza yake nini? Falahu ajruhu inda rabbihi wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hawa tutawalipa ujra kutoka kwa Mola wao, hawatakuwa na hofu wala huzuni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Subhanallah. Sasa chunguza ibada zako vizuri, kuna hofu ndani yake, mashubatun bil khashya au mashubatun bin naqis. Imechanganywa ibada yako na hofu au imechanganywa ibada yako na mapungufu? Sikiliza watu waliokuwa wamefaulu hawa, watu waliofaulu kwa Allah ni kina nani? Qad aflaha almu'minun. Soma aya nambari 2, alladhina hum fi salatihim khashi'un, waumini ambao wao wana daraja nzuri, wanaposali swala zao wanaswali kwa khushu'i, kwa khushu'i. Subhanallah, khashi'un. Kwa hiyo kashatoka katika ile sehemu ya khauf, kwa hiyo anasali kwa khushu'i, na sehemu ya khauf imetajwa mwisho mwisho huko kwa kinaya. Msikilize Allah anasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao sala zao wanaziswali kwa kuzihifadhi. Hifadhi manake unafanya kitu kwa kuhofia. Hebu unaonaje unakwenda kwenye baraza ambayo unataka ukae juu yake na nguo yako nyeupe safi, umefika pale unaitizama baraza, watu wanakuuliza sasa unaitizamaje hiyo baraza na unataka ukae? Nahofia nguo yangu safi hii nisije nikaja nikakalia kitu kichafu. Unaihifadhi nguo yako, hofu ya kwako. Unaihifadhi sala yako, hofu ipo ndani yako. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun. Alkhawf walhifdh, hofu na hifadhi ya kile anachokifanya, anaichunga, kuiengaenga. Ndio maana ya kuhifadhi kitu ili kidumu. Kitu unachokihifadhi unataka kidumu, hutaki kiharibike. Sasa sisi tunafanya ibada zetu hatutaki zidumu, kwa hiyo tunafanya vile haya tu. Ndio maana Allah anazichukua anasema habaa manthura, vumbi tu limepeperuka, hakuna kitu kimefanywa. Hatutaki zidumu kwa sababu, lakini kama utaihifadhi vizuri, basi swala yako unaihifadhi kwa malengo ya kutaka idumu, iende ikakuokoe huko tunaporudi kwa Allah siku ya Kiyama, siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama as-sala, kitu cha mwanzo atahesabiwa nacho mwanadamu siku ya Kiyama ni sala.
In fasadat sairu amalihi, in saluhat saluha sairu amalihi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo watukufu wa Islam, naomba katika haya yote ambayo nayazungumza yaingie katika ubongo wako na akili yako, ili upate kuzijali ibada zako kama unavyoyajali maisha yako unayoishi ndani yake. Masahaba walikuwa ni sehemu ya mfano mkubwa katika ibada ya hofu. Mambo ya hofu kwao yalikuwa ni katika sehemu kubwa. Sayyidina Abu Bakr alikuwa hasali isipokuwa utamuona analia tu, hofu katika nafsi yake. Umar ibn al-Khattab ilikuwa ikisoma Qur'ani analia. Wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Umar analia. Limadha tabki ya Umar? Inni qataltu ibnati bighairi dhanbin inni khashitu ala Allahi an yasalani limadha qatalta bintaki bighairi dhanbin atat bik. Anasema ninaogopa mimi Mungu atakwenda kuniuliza yule binti yako ulimuulia kwa dhambi gani alikuja nayo kwako. Umar anasema hili ndilo linalompa hofu. Alipokuwa Mtume yupo katika sakaratul mauti, siku za mwisho mwisho, basi alisema la yusalli linnasi illa Abu Bakr, asisalishe yeyote isipokuwa Abu Bakr ni Siddiq. Basi ile taarifa ilikuwa imebebwa na mmoja katika masahaba, akatoka na kwenda kwa ajili ya ibada ya sala. Kufika katika ibada ya sala, huku Bibi Aisha anarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, inna Abu Bakri rajulun raqiqun, Abu Bakri ni mtu mmoja mwepesi sana, la yastati'u dhalik, haliwezi ile unalompa. La yaqra'u alqur'ana illa yabki wala yaqumu fi as-salah illa yabki tawila fi tawila albuka. Akiswali analia, tena kilio chake ni kirefu, akisoma Qur'ani analia, hawezi kusalisha watu Abu Bakr. Mtume akasema la liyusalli linnasi illa Abu Bakr inna kunna sawahibu Yusuf. Hapana, mimi sitaki maneno yenu nyinyi, ndio wale wale wanawake waliomzaini Yusuf, ndio nyinyi waliokuwa wakitaka kumpotoa Yusuf na kumpotosha. Lazima asalishe Abu Bakr katika sala. Basi akaenda mtu kwa Waislamu, kufika wakati wa sala umefika, kila mmoja anatakikana kuingia kwenye sala. Basi baada ya kuwa wanatizama nani wa kuswalisha, Abu Bakar alikuwa hayupo. Bwana yule akaenda akamfuata akamwambia, ya Umar, qum anta wa tusalli linnas, simama wewe usimamishe sala uswalishe watu. Umar akapita akasalisha. Umar kana rajulun mujhira, alikuwa ni mtu sauti yake pana. Sasa anasalisha Allahu akbar, Mtume anaisikia sauti ya Umar ibn al-Khattab. Alisimama mahala aliko Mtume, alikuwa yuko mgonjwa, alisimama mahala alipo akatoka mpaka sehemu ya dirisha akasema, la la ya'ba Allahu wal muslimuna dhalik liyusalli linnasi Abu Bakr. Mtume kwa sauti anasema ameikataa Mungu na waumini sala hiyo, asalishe Abu Bakr as-Siddiq. Umar ondoka. Sala ikakatwa ile. Umar akamtafuta yule bwana aliyemwambia pita uswalishi. Thumma akhadhahu bitalabibi thawbi atadhanu li an akuna fi qiblati rasulillahi wa mihrabihi wa lam ya'dhan li rasulillah. Wewe unaniambia nipite kibla wakati mtume hajaniambia nipite. Man anta? Nani umekuwa wewe? Yule bwana akasema, wallahi inni la ara rajulun a'zam wa afdalu minna illa anta, sikumwona mtu yote ambaye bora zaidi kwetu isipokuwa wewe tu Umar, ndio maana nikaamua wewe ukupitishe. Abu Bakr akatafutwa alipo, akaambiwa asalishe. Sala ilikuwa ni refu kwa sababu Abu Bakr alikuwa akisalisha na hofu na khushu'i ya hali ya juu, khushu'i ya hali ya juu. Masahaba tunamkumbukaje Bilali bin Rabah, muadhinu Rasulillah, muadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Siku amekufa Mtume alikuwa hayupo, aliondoka pale. Bilal ibn Rabah aliona kama Madina imezizima kiza, kwa hiyo aliondoka.
Kwa muda baadaye alikuja akarudi, watu wakamwambia, wallahi inna qulubana, sisi nyoyo zetu nashtaki ila samai minka idha anta fil adhan. Wanamwambia nyoyo zetu zimeshtaki, zimemiss kuisikia ile adhana yako, hebu adhini Bilal. Bilal akaadhini, kila akifika ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hawezi tena. Ndani yake kuna mashubatun bil khashya wal mahabba, mapenzi kwa mtume na hofu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anajua mautu rasulillah qiyamu saa, kufa kwa mtume ni kisimamo cha kiyama. Na ndio maana siku alipokufa Bilal ibn Rabah alitamka maneno kama aliyotamka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha alikuwa analia kipindi kile Mtume anataka kutoka roho yake. Mtume anamwambia la tabkina ya Aisha fa inni raaituki fil janna wa anti bayadu yadi, usilie, unalia nini? Mimi nimekukuta peponi wewe, na kwenda kukutana na Mola wangu, na wewe nimekukuta peponi na mikono yako ni meupe, usilie. Alipokufa Bilal ibn Rabah, mke wake ukisema ya huzna, huzuni iliyoje, mume wangu anakufa, mume wangu anakufa. Bilal ibn Rabah akamwambia la tabkin, la taqulina ya huzna bal quli ya farhata, usiseme huzuni yangu, huzuni yangu, sema ewe furaha yangu. Lianna zawjatak, hakika ya mume wako, alqa ahibba, anaondoka na kwenda kukutana na kipenzi wake au vipenzi wake, kina Abubakar, kina Umar pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwenda kukutana nao, anakwenda alqa alahibba, anakwenda kukutana na vipenzi wake. Kwa hiyo la taquli ya huzna bal quli ya farhata. Subhanallah. Kwa hiyo alkhashya wal mahabba kipindi kimoja. Waislamu tutakumbuka vizuri katika historia ya Umar ibn Abdul Aziz, mpaka mke wake akasema kutoa notification, ma zadakum Umar bituqa bal zadakum bil khashya. Mke wa Umar ibn Abdul Aziz, khalifatul khamisul adila, khalifa watano mwadilifu, Umar ibn Abdul Aziz. Huyu ni tabiina mkubwa, lakini maisha yake alikuwa kayachanganya na ibada ya hofu tu, na uchamungu wake jinsi ulivyokuwa mkubwa. Wanamzika mmoja katika watawala alipokufa, kitwa Marwan, wanamzika watu wakarudi nyumbani. Yeye Umar ibn Abdul Aziz alikuwapo katika makaburi ya kuondoka. Mtume anasema kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha tudhakirakum almaut, nilikuwa nakukatazeni sana kuyazuru makaburi, sasa hivi yazuruni, atakukumbusheni kifo. Kwa hiyo alikuwepo pale huyu bwana anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Sasa nyuma huko akaanza kusikia vishindo vinakuja. Fasala nafsahu, akajiuliza nafsi yake, ma hadha min warai, nini chi nyuma yangu? Ghafla akitizama anakuta jaishun adhim, jeshi kubwa kweli kweli limekuja limejipanga mbele yake jeshi lile, na halafu akatokea qaidul jaish, kiongozi wa jeshi, akaja mpaka kwa Umar ibn Abdul Aziz akiwa tayari wameandaliwa vijana walikuwa na arbaatu aktafin, vijana wa miraba minne wakiwa wameandaliwa, wana kiti kizuri cha ukhalifa na uamiri, wamekibeba wale vijana wanne. Wakamwambia, au jeshi huyu akamwambia, ya amira almu'minina ya Umar ibn Abdul Aziz irkab lianna hadhihi qad ju'ilat liajlik, panda ewe Umar, hili lote unaloliona hapa limejaliwa kwa ajili yako wewe. Akasema mali bihadhi, sasa mimi nifanye nini kwa hili? Mali bihadhi, nifanye nini kwa hili? Na kuna maana gani kufanya hivi? Ikraman lak, ni kukupa ikram, kuna jambo tunataka tukupe. Akasema ayul amr, ni jambo gani mnataka kunipa mimi? Sema la litakuna hadha al-amru fi al-masjid, Hili jambo litakuwa msikitini, kwa hiyo panda twende zetu. Akasema la, yakfini ba'lati hadhihi, ananitosha mimi huyu nyumbu wangu. Alikuwa na nyumbu wake, wale wanyama wanaitwa mabufalo, magombe wakubwa. Akasema yakfini ba'lati hadhihi, huyu nyumbu wangu ananitosha, sipande mimi kwa hawa vijana. Hii ni zuhud, ucha Mungu. Zuhud imejigawika katika sehemu tatu, yani kalimatu zuhud tanqasimu ala thalathati ahrufin, zaun, haun, dalun. Zuhud, ze, he, dal. Zal manake tarku zina, zal tarku zina. He manake tarku hawa, dal manake tarku dunya, kuacha zina, kuacha matamanio na kuiacha dunia. Ndiyo maana ya zuhud, cha Mungu. Yakfini balati hadhi, ananitosha mimi nyumbu wangu. Farakibaha, akampanda na watu wakaondoka. Ikawa jeshi linatembea sasa pembezoni mwake kwa heshima. Subhanallah, kaljundi fil alam. Wanakwenda mpaka msikitini. Walipofika msikitini wakamteremsha, wakamwingiza msikitini. Baada ya kumwingiza msikitini, watu wakasema hadha amiruna nakhtaru liumurina, huyu ni amiri wetu, tumemchagua kwa mambo yetu. Hadha amiruna nakhtaruhu liumurina, huyu ndiyo amiri wetu, tumemchagua kwa mambo yetu. Umar ibn Abdul Aziz akasema limadha, vipi vipi takhtarunani fi umurikum au takhtarunani an akuna waliya fi umurikum, mnanichagua mimi niwe walii wa mambo yenu, bighairi idhni wa iradati, pasi na idhni yangu na matakwa yangu. Wallahi innahu la yakunu alayya, ilo haliwi, sitaki mimi uongozi, siutaki. Umar ibn Abdul Aziz baada ya kifo cha Ali ibn Abi Talib kukapita kipindi akachaguliwa yeye Umar ibn Abdul Aziz. Na Mtume aliwahi kumwambia Saad ibn Muadh, Muadh ibn Jabal, anamwambia ya Muadh, inni la uhibbuk la tahris anil imara. Muadh, mimi nakupenda sana, usipende madaraka, usipende masukulia makubwa. Akasema mimi siutaki uongozi na wala sitaki kuwa khalifa wenu katika mambo yenu. Wakasema sisi la narda li ahadin illa anta, hatukumridhia yeyote kuwa amiri wetu isipokuwa wewe. Akasema la bal ikhtaru man shi'tum fi umurikum inni la atiqu dhalik, chagueni munayemtaka katika mambo yenu, mimi siwezi, siwezi. Wakasema naktafi minka ya Umar, tumetosheka na wewe, wewe ndio utakuwa amiri wetu. Akawaambia mumenipa uongozi ambao sijauchagua, wala tadau hadha al-amri fi unuqi, musije mkaliacha mkanitundika nalo hili jambo mimi katika shingo yangu peke yake. In raaituni dalaltu tariqin fakhudhu alayya bitalabibi thawbi thumma qulu alayya ya Umar ittaqillaha fa innaka ghadan satamut, mkiniona napotea njia basi njoni munikamate katika ukosi wangu, niambieni Umar, mche Mungu, wewe kesho unakufa. Na Umar akachagua wizara maalumu katika uwaziri wake, wizara au katika utawala wake kachagua wizara maalumu. Yuko Umar ibn Mujahid ambaye anamkumbusha katika hofu ya Allah. Kila akikaa Umar ibn Mujahid anamwambia ya Umar, walli fi nnasi bi ahsan, ongoza kwa watu kwa uzuri, la takhafu laumata laim, acha kuogopa lawama za wenye kulaumu. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika wa ahla baitik wa akrih lahum ma takrahu linafsika wa ahlu baitik waqim wajhaka linnasi min baidi almuslimina wa qaribihim mimman wallaka Allahu amran. Ya Umar ittaqillaha fa innaka ghadan satamut, ewe Umar mche Mungu, kesho utakufa. Umar akiambiwa maneno haya huwa anatikisika mwili wake, anapoteza fahamu. Alkhashya biliqai llahi azza wa jalla, anaogopa kwenda kukutana na Mola wake siku ya Kiyama. Wayasaluhu kaifa kana wilayatuk, tuambie uongozi wako ulikuwaje, tuambie uliongoza vipi watu.
Basi akikaa wakati mwingine Umar anaonekana amepoteza fahamu, akirudi fahamu zake anaulizwa vipi? Anasema inni khashitu ala shiyat, mimi ninaogopa wale mbuzi kule, wale mbuzi tamshuna ala aljibal, wanatembea juu ya majabali mbuzi, ninaogopa alla yataallamu rijlaihim, wasije wakaja wakaumia miguu yao. Mbuzi anawaogopea. Alkhawf. Fatasalani rabbi, atakuja kuniuliza mimi Mwenyezi Mungu, kwa nini hukuwa hofia mbuzi fulani walikuwa katika majangwa fulani wanapata tabu, wanaumia na mawe mawe. Alkhashya. Hawa watu katika miamala ya kawaida na ibada za kawaida, basi hakika walikuwa wanafanya ubora wa kiwango katika khashya. Ndio mkewe akasema, ma zadakum Umar bituqa, si ucha Mungu Umar alokuzidini nao, bal zadakum bil khashya, amekuzidini kwa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ubora wa hofu ile inayofanywa kwa siri, sio unamwogopa Mwenyezi Mungu pale mbele za watu, au hofu yako inaonekana mbele za watu. Hapana. Sawa, nia tunaitizama, imani yako imeelekea wapi, lakini ubora wa kiwango cha hofu kipo katika siri. Si tumemsoma Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, katika Suratul Al-Mulk anasemaje? Innal ladhina yakhshawna rabbahum lahum maghfiratun wa ajrun kabir. La, innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Watu wanaomwogopa Mwenyezi Mungu kwa ghaibu. Sio wewe ukiwepo katika mambo ya siri uko maluni kama wewe, hakuna abadan. Bil ghaib. Mwalimu aliwapa mtihani wanafunzi akawaambia, ibhathu tufaha likulli wahidin minkum, kila mmoja atafute tofaa, thumma tadhbahahu au tadhbahaha, kisha alikate tofaa hilo, min makani la yarahu ahad, katika sehemu asimuone yeyote, nendeni. Wanafunzi wakatoka kwenda kulitafuta tufaha, walichinje au walipasue, walikate, wasionekane na walile. Basi kila mmoja kaenda. Siku ya tatu aliporudi, mwalimu akawaambia, nadhani kila mmoja amekwenda kufanya kazi nilompa. Naam. Kaingia mwanafunzi wa kwanza. Aina akalta tufahak, umekula wapi wewe tufaa lako? Anasema fi wasati albihar, nimetoka na jahazi nikaenda katikati ya bahari, hanioni yoyote, nikala tufaha. Mwalimu akamwambia kaa kitako pale. Akaingia wa pili, akaulizwa aina akalta tufahak, umekula wapi wewe tufaa lako? Anasema fi wasati aljibal, nimekwenda katika majabali kwa masakhra, nikaingia ndani ya majabali nikalila tufaa langu, hakuniona yeyote. Akamwambia nawe kaa pale. Akaingia watatu, kabeba tofaa lake mkononi. Mwalimu akamuuliza, limadha lam taakulu tufaha, wewe mbona hukulila ili tofaa lako? Akasema ya muallimi, e mwalimu, laqad abhathu amakinin kathira, nimetafuta sehemu nyingi sana, litakuna sirran baini wa baina almakan, iwe ni siri baina yangu mimi na hiyo sehemu, lialla yarani ahad, asinione yoyote. Falam ajid, sikuipata sehemu hiyo. Mwalimu akamuuliza, lama wajadta makan tasir wa taakulu tufaha, hukupata sehemu wewe kwa siri ukala tufaa lako? Sema naam, kila nilipokaa mimi nilikuwa naona yuko anayeniona. Ma alladhi kana yara, nani aliyekuwa anakuona? Huwa Allah la yakhfa alayhi shay. Naona Mwenyezi Mungu ananiona, hafichwi na jambo, popote ninapokwenda naona yupo. Mwalimu akamwambia, rabiha anta, rabiha anta, wewe ndo ulopasi huu mtihani. Wafushila sahibaik, na wamefeli hawa ndugu zako. Alkhashya, na kujua adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa na mtoto anaitwa Abdul Malik ibn Umar ibn Abdul Aziz ibn Marwan ibn Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Huu ukoo ni wa Umar ibn al-Khattab, na ndio maana yeye Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akiitwa Umar athani katika adala aliyokuwa akaisimamia, kwa sababu Mtume alimwambia Umar ibn al-Khattab, Mtume anamwambia Umar ibn al-Khattab, wal haqqu ba'di ma'aka ya Umar, Haki na uadilifu utatendwa na wewe Omar baada yangu mimi. Na kweli kizazi cha Omar chote kilisimamia haki. Tukampata Umar tukampata kijana yake anaitwa Abdullah ibn Umar. Wote hawa kina Asim na wengine wote katika watoto wa Umar walisimamia haki na mpaka akafika Umar ibn Abdul Aziz. Na huyu tunayemzungumza sasa ni mtoto wa Umar ibn Abdul Aziz, Abdul Malik anaitwa. Siku moja Umar ibn Abdul Aziz amerudi katika shughuli zake. Kana yaruddu almadhalim li ahliha, alikuwa akirudisha haki za watu usiku kucha. Kila mtu mwenye haja maalum anamtimizia haja yake, mwenye matatizo anatatua matatizo yake, mwenye madeni anamaliza madeni yake, kila mahala usiku mzima Umar kafanya kazi hiyo. Akarudi nyumbani kwake asubuhi, yusallimu jambaihi fi madjaihi, amekwenda ametaka kupumzika katika pumziko lake. Fadakhala alaihi ibnahu, mtoto wake akaingia. Huyu kijana anaitwa Abdul Malik. Wa kana yattajihu nahwa 10 au 17 min umri, alikuwa kijana mwenye umri wa miaka 17 tu, mdogo kabisa, ni mdogo mwenye umri wa miaka 17. Katika nchi zetu hizi bado hajawa mtu mzima. Mtu mzima nchi zetu miaka 18, Kiislamu kashabaligh, mtu mzima. Lakini miaka 17 mdogo bado. Hebu tuwatafute vijana wa miaka 17 alafu tuwafananize na hawa au na kijana huyu Umar au Abdullah au Abdul Malik ibn Umar ibn Abdul Aziz. Anasema alipoingia yule mtoto pale na baba anataka kupumzika, mtoto akamuuliza babake, ya abi, ewe baba, madha turidu an tasnaa, unataka kufanya nini? Baba akamwambia mtoto wake, uridu an aghfua qalilan ma baqiya min jasadi illa taqa. Anamwambia nataka nipumzike kidogo. Ilikuwa ni asubuhi hii, kwa hiyo katoka shughulini asubuhi karudi nyumbani. Kwa hiyo anamwambia nataka nipumzike sasa hivi, wakati huu haukubakia mwili wangu isipokuwa umechoka kweli kweli. Mtoto akamuuliza babake, ya abi ataghfua qabla an tarudda almadhalim ila ahliha, unataka kupumzika kabla ya kuzirejesha haki za watu kwa watu wake? Waliokuwa wamedhulumiwa haki zao ziko hapa bado naziona. Sasa unataka kupumzika hujazirejesha hizi haki zao? Baba akasema, ya bunayya inni qad sahirtu lailata albariha kulliha fi ammika Sulaiman, usiku wa jana mimi nimehangaika sana, nazunguka sana pamoja na ammi yako Sulaiman usiku wa jana. Wa inni idha hana dhuhru sallaitu adh-dhuhr, ukifika wakati wa dhuhuri sallaitu fi nnas, nitasali. Thumma radadtu almadhalim ila ahliha insha Allah, kisha nitarejesha hizi haki za watu kwa watu wake. Mtoto akamuuliza babake, waman laka ya abi man yadhmanu lak, hebu niambie nani anayekudhaminia annaka taishu ila dhaka alwaqt, kwamba wewe utaishi mpaka huo muda wa dhuhuri. Nani umemdhaminia huo wakati kwamba chukua wakati wangu, ukifika dhuhuri uje unipe mwenyewe wakati wangu nifanye mambo ya? Nani umempa wakati wako? Kuna yeyote ambaye ana dhamana na wakati wako? Yale maneno yalimshtua Umar ibn Abdul Aziz. Anasema faalhabat kalimatuhu Umar ibn Abdul Aziz watara naumuhu, usingizi umeruka, usingizi ule umepotea moja kwa moja. Akamwambia njoo, falaqabahu, kampiga makamama, kamkumbatia, halafu akasema maneno ghali, maneno ambayo kama yangelikuwa yana haki ya kuandikwa tuktabu bimidadi dhahab. Anasema baba, sikiliza maneno haya baba. Na baba gani leo aliwahi kusema maneno haya kwa kijana wake? Alhamdulillahi alladhi akhraja min salbi man yu'inani fi dini, namshukuru Mola ambaye amemtoa katika uti wangu wa mgongo anayenisaidia katika dini. Baba gani kasema maneno haya kwa mtoto wake? Labda tuna wale mababa, mtu analalamika, me Mungu hakunipa vijana, amenipa vijini vinavyomwendesha mbio. Hatari. Mwingine anasema inna baniya kullahum kalkilabi abarruhum kathru sibabi, mimi nina watoto kama mbwa, Mwema ana matusi chungu nzima kama container au industry. Analia mtu na watoto wake. Subhanallah. Basi anasema namshukuru Allah aliyetoa katika uti wangu wa mgongo, anayenisaidia katika dini. Anamkumbusha baba aliinuka akachukua zile haki za watu, akawaita watu wenye haki za watu, rudisheni kwa wenyewe, na haki zile za watu akazirejesha kwa wenye wake. Mtoto kafanya jambo kubwa kwa babake, na itakumbukwa vyema kwa kijana huyu siku ambayo waliingia watu katika siku za Idi, siku za sikukuu, waliingia watu kumhani Umar ibn Abdul Aziz. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa amalu salih, Mungu atukubalie, kullu amin wa antum bikhair. Wamekuja na mambo mengi wale watu. Baada ya kutoka watu wakaingia vijana. Walipoingia vijana kwa Umar ibn Abdul Aziz, na wao wakamlakin vizuri, wakamhani, wakatoka vijana wale. Walipotoka fabaka Umar, nyuma kumbe Umar analia. Katika wale watoto alikuwepo mtoto wake, akarudi. Watoto wameenda zao, lakini mtoto ule akarudi. Akamuuliza mtoto babake, malladhi yubkika ya abi, niambie baba, unalilia kitu gani? Baba akasema, ya bunayya inni khashitu an ankasira qalbak, bora nisikwambie kwa sababu naogopa mimi nisije nikauvunja moyo wako. Sikiliza maneno mazuri ya mtoto, akasema, ya abi inna alladhi yankasiru qalbahu huwa alladhi arafa rabbahu fa'asahu wa'aqa walidahu wa ummahu walakinni ana fala wallah. Mtoto na babake, mwenye kuvunjika moyo baba ni yule mtu ambaye anamtambua Mola wake vizuri alafu anamuasi. Huyu ndo ana haki ya kuvunjika moyo. Ana wazazi wawili, anawaasi wazazi wake, lakini mimi kijana wako fala wallah, hapana kitu hicho. Niambie baba. Baba akasema kumwambia mtoto wake, ya bunayya inna abnaa ra'iyati yalbasuna malabisan jamilan jadida wa anta ala malbasi ritha qadima. Hawa watoto wa raia zangu wamevaa mavazi mazuri mapya yanapendeza, wewe mwanangu umevaa mavazi machakavu ya zamani. Nalia kwa sababu sijakuvisha kama waraia zangu walivyowavisha watoto wao. Akamwambia, ahadha ma yubikika ya abi, ndo hilo linalokuliza baba? Baba akamwambia naam. Kuna chengine hapo? Naam ya bunayya. Akamwambia, isma ya abi, sikiliza vizuri, laisa al-eidu liman labisa al-jadidu wa innama al-eidu liman khasha yawmul wa'idu. Sallu ala habib Mustafa. Allahumma salli sallim alayhi. Baba, mtoto na umri wa miaka 17, baba, sio sikukuu kuvaa nguo mpya. Hapana, sikukuu ni kumwogopa Allah siku hiyo tutakayokwenda kukutana nayo, tutakayokwenda kukutana naye, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Hii ndio sikukuu. Baba anajua kabisa, maana hii ni fakhar, mpaka baba anajua kwamba kalea mtoto wa dini katika familia yake. Hata akiondoka baba anajua kaacha masdar haqiqiya. Na ndio maana mzee alipokufa huyo Umar ibn Abdul Aziz, mali yake yote alitoa sadaka. Akasema, akaulizwa kwa nini? Anasema in kana abnai, anasema in abnai, hakika watoto wangu, in abnai kanu muhsinun, walikuwa ni wema, yuhsinuhum nnasu, watu watawafanyia wema, watawachukua, watamchukua huyu watamlea, atamchukua huyu watamlea, hawana haja ya kurithi kitu. Wa in kanu musiuna yusiuhum nnasu, na kama watoto wangu walikuwa wabaya mimi, basi wache watu wafanyie ubaya, sina haja nao. Subhanallah. Hivi tunao baba kama hawa? Tunao watoto kama hawa? Mtoto mwenye kujua fadhila za qiyamul layl, anakuja mtoto wa ammi yake, mtoto au ni ndugu yake, lakini ni mtoto wa ammi wa Abdul Malik, anaitwa Asim. Ndugu yake huyu anakuwa, kwa sababu Asim ana babake na huyu baba ni kaka wa Umar ibn Abdul Aziz, na Umar ibn Abdul Aziz mtoto wake ni Abdul Malik.
Kwa hiyo Abdul Malik na Asim ni ndugu, kwa sababu baba zao ni ndugu. Kwa hiyo alipokuja Asim kutoka Damashq, amekuja zake katika ardhi ya Madina tu Munawwara, pale anaongoza khalifa ambaye ni Umar ibn Abdul Aziz. Alipokuja kijana huyu akaambiwa na Umar, inzil ala firash au ala ghurfa Abdul Malik, utalala katika chumba cha Abdul Malik. Asim akatoka akaenda kukaa katika chumba cha Abdul Malik. Wametia story usiku kama vijana na watoto. Basi katika mazungumzo yao anasema Asim, faawa kullu minna ila firashihi, na kila mmoja tukapitiwa na usingizi, ikabidi kila mmoja aelekee kulala. Faraaitu Abdul Malik, anasema nikamwona Abdul Malik yaqumu, amesimama, yattajihu ila almisbah, anaifuata taa zile za mshumaa. Faaltafahu, akazima ile taa, kauzima, yani ule mshumaa pakawa kiza ndani, kisha akaenda kulala. Anasema falamma kanat al-laila al-atama, ulipokuwa usiku wa manane, usiku mkubwa, Asim anasema faqumtu min firashi, nikasimama kutoka katika kitanda changu. Anasema fasami'tu sautan yainu anina thukala wa yantaliqu ila anani samai wa yabqa. Anasema nikasikia sauti sio ya kawaida, sauti ambayo inaonekana ni mtu mwenye hofu kubwa sana, analia mno mtu huyo. Anasema ninamsikia anasoma aya za Qur'ani, yupo kwenye sala huyu mtu, alafu anasoma aya za Qur'ani. Afaraaita, anasema katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afaraaita in matta'nahum sinin, anazisoma huyu kijana, afaraaita in matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Subhanallah. Anasema kila akimaliza hii aya ya tatu anarudia tena, afaraaita in makkannahum sinin thumma jaahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un au yamatta'un. Anasema hatta aghraqathu albuka, kilio kile kikawa mpaka analia kwa kwikwi. Hizi aya maana yake kwamba umewaona wale ambao wanachukua mataa starehe za dunia mpaka wanaona kana kwamba wataishi milele. Tattakhidhuna masania la'allakum takhluduna idha batashtum batashtum jabbarin, yani kana kwamba vile wataishi milele. Matta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun, kisha wakafa. Maanake kifo kimewakuta kile walichoahidiwa kwamba mtakufa, wamekufa. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, hakuna kilichowatosha katika starehe zao, hakuna kilichowafaa katika starehe zao, wameondoka wote. Maisha ya dunia sio starehe, ndiyo maana yake, sio starehe. Fanya ibada kwa hofu, kwa khushui, kwa iman, nenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ndo hakuna hofu, hakuna huzuni, maisha yake matamu. Hapa wacha maisha matamu, ishi na hofu ya ibada, ishi na huzuni zako katika ibada, nakubaliwa na kataliwa. Hapa ndio mahala pake. Anasema Asim, nikajidai kusema la ilaha illa Allah, alhamdulillah. Anasema kwa kusema kwangu hivi, fasakata Asim. Anasema nikamsikia Abdul Malik akanyamaza, akanyamaza mpaka akamaliza kusali, akakaa kwenye musalla mpaka imemaliza asubuhi. Subhanallah. Mtoto ameishi na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala maisha yake yote. Katika ibada zake kuna hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuna khushui katika ibada. Wako wapi watu wa namna kama hii leo? Wako wapi vijana kama hawa leo? Wako wapi? Hawa ndio wale watakaokuja kujibu vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kuwa katika hawa watapokuja kuulizwa, wa an shababika min aina haramta, na ujana wako umeuzeesha katika mambo gani? Mambo gani umeuzeesha ujana wako?
Kwa sababu gani? Shabun nashaa fi ibadati llahi wa taatihi, Allah yudhilluhu Allah yawma la dhilla illa dhillu, anampa kivuli siku hakuna kivuli siku ya Kiyama, kwa kukua katika ibada. Watukufu wa Islam, nataka kukwambia ibada zinapaswa kufanywa kwa hofu, kwa khushui na imani. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wala'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami' hajatina rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa min fitnati al-mahya wal mamati wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Darsa zetu zimefunguliwa rasmi insha Allah kuanzia leo.